Welcome, welcome, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV. Hapa ndio place utapata ukweli. Hapa ndio place utapata ukweli ambayo inakufurahisha. Hapo ndio place utapata ukweli ambao inakuudhi. Hapo ndio utapata ukweli ambao unaenda kunisengenya nayo. Hapo ndio utapata ukweli ambao unaenda kunitukana nayo. Hapo ndio utapata ukweli ambao unaenda kuambia watu wengine. Ni hapa tu kwa Dunia Ina Mambo TV ndio kuna ukweli zote. Hawa ni ndio viongozi, ndio ker ya Wajaluo, ndio kiongozi, ndio mzee wa Wajaluo. Ni coward. Watu wao wanachinjwa, watu wao wanapigwa kama nyoka, watu wao wanapigwa kama umbwa, watu wao wanapigwa risasi na waongei. Ni coward leaders ambao tuko nao Nyanza. Wanaume wamenyamaza kimya kama maji ya maji, kama maji ya mtungi. Ndugu zako, madada zenu, watoto wenyu, wajukuu wenyu wanapigwa marisasi, wanapigwa kama nyoka, wanauliwa kila mwaka enda mwaka rudi mwaka renda, generation after generation, na hakuna mtu anaweza ongea kama mwanaume, hakuna mtu anaweza ongea kama mwanaume. Kama ingekuwa natendeka ile ingine, ingekuwa hii mambo imeshaisha. Hana kuna mwanaume Mjaluo anaweza sema ikiendelea hii kuwaje hivi, sisi pia tutaombea watu wetu wachukue silaha. Hakuna mtu anaweza sema maneno kama hiyo. Hakuna mtu anaweza sema hata sisi pia naenda kutrain watu wetu, na ni maneno imeisha hivyo. Na watu kama 10 waongee kitu, viongozi kama 10 waongee kitu kama hiyo. Hao viongozi wote ni coward. Hao viongozi wote ni uongo tupu. Hao viongozi ni jinga tupu. Hao ndio naita maelder wa Jaluo. Watu wanauliwa wananyamaza tu, kwa sababu sasa umevaa kondo, umetingo kondo, umevaliwa nguo ya mbuzi, nguo ya kondoo, sio huwezi ongea. Umetulet down viongozi wa Jaluo, umetulet down wazee wa Jaluo. Nyinyi ni coward. Kitu kama hii iweze fanyika mahali popote. Tumeuliwa mwaka enda mwaka rudi, uko tu kimya. Tunauliwa kila siku, niko tu kimya. Huwezi tisha hii serikali. Ni kila kitu unataka mzee Raila Amolo ndio wanaongea juu yake, na mzee mzee zeeka, anakula tu mabonga point yake akufe, anakula tu marupurupu zake aende. Nyinyi bado unamtegemea. Angalia wazee, kazi yao ni wazee tu, ni kuvaa makofia hapa na kuvura tu hapa, hakuna kitu wanasaidia ma vijana huko. Vijana wanauliwa tu, wanaangalia, unauliwa tu vijana, hakuna kitu nasema. Vijana na tufanya kila kitu na tunasema. Wangapi mewachwa kiwete? Wangapi mewachwa kiwete? Wangapi wamewachwa hana vidole? Wangapi wamewachwa hana meno? Wangapi wamewachwa hana macho? Wangapi wamepasuliwa masikio? Wangapi wamepachua mapua? Wangapi wamefanywa hivi na hivi? Wanawake wangapi wameripiwa? Wanawake wangapi wamepewa ukimwi? Watu wangapi wameuliwa na hii goons ya polisi ya serikali hii ya Kenya? Alafu nyinyi mmenyamaza tu, nyinyi mmekaa tu, nyinyi mmelala tu. Hakuna hata elder moja, hakuna hata elder 10, 20 wasimame waseme, ukifanya kitu kama hii, next time tukipata kitu kama hii kitendeka, kwa sababu maandamano iko katiba, na tupate nyinyi mmetufanya kitu kama hii, umeua vijana zetu tena hivi, ikuwe ni moja, hata tupate mwingine migongwa na rungu, sisi pia vijana yetu tutapea training, ndio deal na nyinyi man to man, ambao wako na silaha kila mtu, na hii ikuwe ndio ya mwisho, ndio ikuwe ya kwanza, na vijana yetu ikuwe ya kwanza na ya mwisho kukufa kuna na askari wa Kenya. Vitu kama hizo hakuna kiongozi yoyote Mkenya, kiongozi yote Mjaluo anaweza ongea, hakuna kiongozi yote kutoka maelder hawa pake kuje elder hawa, kutoka maelder hawa pake kuje chief, pake kuje MCA, pake kuje MP, pake kuje magavana. Hakuna mtu anaweza ongea, hakuna mtu anaweza sema. Ndio hii macoward leaders ya Azimio, macoward leaders wa Nyanza, hani wanategemea tu mzee ndiye aongee. Hani watu wa Nyanza hawezi fikiria bila huyu mzee. Hao watu wa Nyanza hawezi okoa watu wao bila huyu mzee. Hani tunauliwa kama wanyama, tunapigwa kama nyoka, tunapigwa kama mbwa iko na mcha, na kuna Mjaluo le elder anaweza ongea. Luo le leaders mmetulet down. Kwanza elders, ikuje chief, ikuje MCA, ikuje MP, ikuje magavana, ikuje na watu wote wako na position yoyote na kwa kiongozi, umetulet down, Umelet Luo down chini. Nyinyi ni macoward, coward, coward. Luo cowards leaders. Luo cowards leaders. Luo coward leaders. Hapo ndio utakwambia ukweli ukasirike. Hapo ndio utakwambia ukweli ufurahie. Hapo ndio utakwambia ukweli ikimbie. Hapo ndio nitakwambia ukweli uende nisengenye nao mahali. Nyinyi ni macoward. Ni macoward leaders. Joluo ok nyal neg kamano to uling' aling'a. Nyinyi ni macoward. Pile pile. Mambo mwaka enda mwaka rudi, umenyamaza tu. Na kuna nguvu ya kutumia. Na kuna power ya kutumia. Eh? Generation after generation. Kenyatta aliua. Moi aliua. Kibaki aliua. Uhuru aliua. Sasa Ruto naua. Na nyinyi ma leaders wa Jaluo umenyamaza tu. Na hizi vitu nafanyika kila generation, kila election, kila mwaka, kila nini enda. Kwani damu yetu ndio nakuanga ya kuongoza Kenya? Kwani damu yetu ndio nakuanga damu ya kuongoza Kenya?